Ya kimataifa. Una lipi la kuwaambia?
Mwakani kwanza tunawabeba, tuliwabeba, tutawabeba, tutaendelea kuwabeba.
Tunawabeba sisi.
Yaani sio mwaka huu, mwakani tutawabeba, mwaka kesho kutwa tutawabeba, mwaka mtondogo tutawabeba tena.
Unawaambia nini sasa? Wape siri ambayo nyinyi Simba mnayo.
Siri ya Simba, umoja wa mashabiki, umoja wa wachezaji, umoja benchi la ufundi.
Wasitake kutufuata lazima nasipende kutufuata.
Lakini pamoja na hayo mikakati siwezi nikaitoa hapa, siri zetu sisi, siri za ndani usizitoe nje mwiko.
Naomba unitajie mchezaji mmoja unayemkubali Yanga akiwa kwako kama star.
Ya Yanga mchezaji mmoja hata moja simuone, labda kama alivyozungumzaji Manara siku zile Faitoto sijui, na akija agombee namba. Yaani mchezaji, mimi nakwambia kwa mtangazaji, sikiliza, mimi nakwambia ukweli, hakuna mchezaji hata mmoja wa Yanga aje Simba apate namba. Yaani first 11 hakuna hata huyu mmoja. Kwanza mtaje nane akija Simba atapata. Wewe mwenyewe hebu niambie nani mchezaji wa Yanga akija
Kuna watu wengi pale, kuna kina Balama Mapinduzi.
Baba Mapinduzi anacheza Simba huko Mukoko Tonombe kwanza tu silo.
Mukoko Tonombe.
Jina yenyewe kwanza sikiliza. Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe hivi jamani, watu wa Simba, Mukoko Tonombe pale Simba atamweka nani sabu pale?
Basi watupeleka umbea.
Na Hebu mtaje mwingine, mtaje mwingine.
Hakuna.
Mtaje mwingine. Ngoja ngoja, usio.
Wapo wengi tu, wapo wengi tu, wapo akina Saido ambao walikuwa.
Tuisila Kisinda.
Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda pale Simba atamweka sabu nani?
Atakaa benchi mwanzo mwisho,
Ata
Kocha ndo atajua, yani kocha ndo anaelewa.
mwanzo wa ligi atasugua benchi.
Bwana sijui bwana, yani kwa sasa interview yetu ni nzuri, tusije tukaiharibu.
Sasa hivi Yanga kidogo, yani kidogo kasema
Kwa sababu gani? Unapotaja Yanga, Simba anavyochukua matokeo kama haya, tunazidi kuwapa pressure. Na interview zenu bahati nzuri zinaruka na zitawafikia.
na waongee ukweli, wataenda waambie
Cha msingi ni kwamba nakwambia ukweli, Mamelodi Sundowns hapa jana, kwa taarifa tuliyopata kupita vyombo vyenu vya habari hivi hivi, wamechukua ubingwa mara ya 5 mfululizo.
waombe
Ubingwa wa ligi kuu kule kwao.
Ulio ligi kuu kule kwao mara ya 5 mfululizo. Sasa Haji Manara kuzungumzia miaka 10, kwanza mimi nasema Haji Manara kakosea miaka 15, mimi naongeza miaka 5.
Yaani mtakuwa mnachukua tu ubingwa back to back.
Tunakuwa tunachukua back to back. Na nakuhakikishia kinatoka chuma kinaingia chuma.
Unaelewa mipango ya Yanga lakini wanawasoma.
wapelekee salamu, nenda.
Kwanza sikiliza, mimi naona sasa yuko usitaje Yanga, tuzungumze mipango ya Simba. Ni kufika nusu finali kwa ubingwa Afrika. Upo? Upo baba? Kuchukua kuingia finali kwa ubingwa. Alafu tunawaambia kitu kimoja. Mwaka 93, alafu waandishi wa habari na ndugu zangu wa Simba mnielewe. Mwaka 93 tulikuwa na kikosi. Safari yetu ilianza hii robo final, nusu, robo hatua ya kwanza, robo finali, nusu finali, finali. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kikosi cha Simba hichi kinachofanya maajabu lazima kiwepo kwenye kumbukumbu kama ilivyokuwa kumbukumbu mwaka 93, namba 1 Mameja, namba 2 na wengine, watu wote wanatakiwa wanajua wachezaji wao. Kwa wachezaji wetu mashujaa hawa wa Simba, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu lazima tuwatie kwenye kumbukumbu, tusije tukawasahau.